إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. في الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى من أميره شيئا يكرهه فليصبر، فإنه من خرج من السلطان شبرا فمات عليه مات ميتة جاهلية. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo insha Allahu Ta'ala tutazungumzia kuhusu mada ya ulazima wa Muislamu kusubiri katika hali ngumu ambayo inatokamana na kiongozi, hata ikiwemo dhulma. Hadithi niliyoisoma impokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, anaitwa Abdullah ibn Abbas ambaye ni sahaba Mtume, yeye na babake Allah awe radhi nao. Amesema huyu sahaba ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man raa min amirihi shay'an, yeyote Muislamu atakayeona kutoka kwa kiongozi wake chochote, yakrahuhu, ambacho anakichukia. Kiongozi anafanya jambo ambalo si sawa, unachukia anavyofanya kiongozi. Mtume anasema falyasbir, Muislamu anatakiwa asubiri. Fa innahu, Mtume akasema kwani kwa hakika, man kharaja minas sultani, yeyote atakayetoka chini ya taa ya kiongozi akawa ni mwasi, akawa ni mwenye kufanya fujo na maandamano na kila aina ya njia ya kutaka kumpindua yule kiongozi, lakini kwa kutumia fujo, Mtume anasema famata alaihi, kisha akafa katika hali hiyo kabla ya kutubia na kuachana na njia hiyo mbaya. Mtume anasema mata mitatan jahiliya, akiwa ni Muislamu aliyefanya hivyo atakufa kifo ambacho kinafanana na vifo vya wale makafiri hata kabla ya Uislamu. Hicho kifo kinafanana na hivyo vifo kivipi? Kwa kuwa wale waliokuwa kabla ya Uislamu walikuwa wanaona kuwa mtu ili aitwe kuwa ni shujaa ni yule ambaye hamsikizi kiongozi, na hao walikuwa wanaona kuwa kumtii kiongozi ni unyonge na ni udhalili. Kwa hivyo lazima ufanye bidii mpaka uonekane kwa wewe hausikizi kiongozi wako. Hivyo ndio vile walikuwa watu wa kijahilia. Mtume akaja akawahalifu watu hao kwa jambo la kuwalazimisha Waislamu kutii kiongozi. Hadithi nyingine, ndugu zangu Waislamu, impokewa na Imamu Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Tena Mtume alisema kumwambia Abu Hurairah, lakini akawa anamaanisha kwa Waislamu wote anawaambia jambo hilo. Mtume akasema kuwa alaika bisam'i wat-ta'a. Abu Hurairah, na kuhusia hivi, elewa ya kuwa alaika, jilazimishe na ni lazima kwako, bisami wa ta'a, Kusikiza kiongozi wako na kisha alilolisema ulikubali, wa taati, na kisha uweze kutii kiongozi lile alilokuambia uweze kulitekeleza na kutimiza bila ya ukaidi wala kuasi. Kisha Mtume akamwambia ufanye hivyo fi usrika wa yusrika, katika hali ya umaskini wako na hata katika hali ya utajiri wako. Usisingizie umaskini na shida ambazo unazo ikawa sababu ya kutomsikiza na kumtii kiongozi. Wala usijione kwa kuwa ni kiongozi, ni tajiri na una uwezo wa kifedha, basi ikawa ndio sababu ya kuwa mimi ananiambia nini huyo kiongozi, simsikizi. Mtume akasema wa fi manshatika wa makrahika, na pia msikize na umtii kiongozi wako katika hali unayofurahishwa nayo, kwa yale mambo unayoyapenda, akikwambia ufanye, msikize na utii. Wa makrahika, na hata katika yale mambo ambayo ni mazito na unachukia na haupendi mambo hayo kuyafanya, kwa kuwa ni dhulma kwako ama ni maonevu kwako ama ni mambo mazito kwako. Mtume anasema endelea kumsikiza na kumtii kiongozi. Kisha Mtume akasema mwisho wa hadithi, wa ala atharatin alaika, na hata umsikize na umtii kiongozi katika ile hali ya kuwa kiongozi anafanya mapendeleo na hata maonevu kwako wewe, endelea kumsikiza na kumtii kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya hizi hadithi mbili, ndugu zangu Waislamu, tunapata faida nyingi sana, lakini nitazitaja faida tatu ambazo ni kubwa zaidi. Faida ya kwanza ambayo inapatikana ndani ya hadithi hizi mbili ni kuwa yambaghi ala almuslim taqdimu almaslahati al'amma ala almaslahati alkhassa, yampasa muislamu katika kuishi kwake, anapoishi katika nchi yake, aweze kutanguliza na kuweka mbele maslahi ya umma na watu wengi zaidi kuliko maslahi yake binafsi. Kwa hivyo hata kama unahisi ya kuwa wewe binafsi kuna jambo ambalo kuna mapendeleo ama kuna maonevu juu yako, na kuna wengine wanahisi kuwa ni sawa tu mambo vile yako, na kwa sababu ya kuwa ukianza fujo utaleta fujo na iwadhuru watu wote, basi maslahi ya watu wote uyatangulize, hata kama upande wako unaona kuwa kuna maonevu ambayo yametokea, kuna mapendeleo ambayo yanafanyika dhidi yako. Kwa lazima Muislamu kutanguliza maslahi ya umma. Na maslahi ya umma ni yapi, ndugu zangu Waislamu, katika nchi? Maslahi ya umma ni amani. Kila mwanadamu popote alipo huwa anahitaji na anapenda awe na amani. Kwa hivyo amani hiyo ili ipatikane, lazima kuna mambo ambayo utahisi ya kuwa hapa sijafanyiwa sawa, na nikisema kuwa ni dai nilivyofanyiwa ili iwe sawa, fujo itatokea na amani itakosekana. Na nikisema kuwa nisubiri, amani itaendelea kupatikana. Basi Mtume anasema kuwa tanguliza maslahi amma. Faida ya pili, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii ni kuwa ni lazima kwa Muislamu kumtii kiongozi wake katika hali zote, bora tu huyo kiongozi hajakwambia kuwa fanya masia. Ikiwa masia hayo yeye ndo anayafanya, endelea kumtii. Si kwa hayo masia, kumtii kwa yale mambo yake mengine na kusubiri kwa yale ambaye anafanya ambayo ni dhulma. Isipokuwa akikwambia fanya masia, hasa hapo ndio haufai kumtii. Kiongozi aseme kuwa sasa msiswali, hapo hatumsikizi. Kiongozi aseme kuwa kunyweni pombe, hapo sasa tumsikizi. Kiongozi aje aseme kuwa sasa endeni mzini, hapo hatufai kumtii. Lakini kiongozi akasema mambo ambayo ni ya sawa, ingawa tukimuona tunamuona kuwa anafanya mambo ambayo ni makosa, lakini yeye anafanya binafsi yake. Mtume anatuambia kuwa tusiangalie ile dhuluma zake na yale maovu yake yakatufanya mpaka tuache kumtii na kumsikiza, na kwa sababu yeye atahesabiwa kivyake kwa yale maovu anayofanya, na sisi tutahesabiwa kivyetu kwa yale ambayo tulitakiwa tuyafanye kumfanyia huyo kiongozi na hata Kuleta amani katika nchi. Faida ya tatu muhimu, ndugu zangu Waislamu, ndani ya hadithi hizi mbili ni kuwa zile dhulma ambazo kiongozi hufanya na yale maasi na uovu ambao kiongozi anafanya huwa haumhalalishi mwananchi na raia kutoka chini ya toa yake na kuanzisha fujo na uharibifu ambao utakuwa ni kwa watu wengi hata wasiokuwa na hatia. Ndio sababu akasema Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala ya kuwa wala nara al-khuruja, wala sisi ahlus sunna wal jamaa as-salafiyuna, wala nara, hatuoni al-khuruja ala aimmatina, kutoka chini ya toa ya viongozi wetu, tuwe ni waasi tuanze kufanya fujo, wa ulati umurina, na hata tuwe ni waasi kwa wale ambao wamekabidhiwa majukumu ya uongozi wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa injaru, hata kama watafanya dhulma, wala nadu alaihim, akasema na wala hatutadhubutu kuomba dua mbaya kwa kuwapiza hao viongozi, wala nanzi'u yadan min ta'atihim, na wala hatutaondoa mkono wetu kutoka ndani ya toa yao, ya kuwa tutaendelea kuwatii licha ya dhulma watakazokuwa wanazifanya. Hii itakuwa ni yao na Allah atawahesabu, lakini sisi tutaendelea kufanya kile ambacho tunatakiwa tufanye. Hii ndio manhaj na hii ndio njia, ndugu zangu Waislamu, ya sawa kwa Muislamu kuifata katika maisha yake anapokuwa anaishi. Ama kuhusu ya kuwa sasa tufanyaje na hali ya kuwa kiongozi anaendelea na dhulma zake, tena anatudhulumu sisi, hili ni jambo ambalo halikuanza kwetu sisi, ndugu zangu Waislamu. Tangu zama za Mtume na hata kabla Mtume, viongozi wengi ni madhalimu kwa wale raia, lakini utapata kuwa asilimia kubwa ya manabii na hata mtume wetu hawakuwahi kushauri wafuasi wao ya kwa sasa waanze fujo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Al-Bukhari na Muslim, anna Khabbab ibn al-Aratti radhiyallahu anhu, hadithi anaisimulia sahaba wa Mtume anaitwa Khabbab ibn al-Aratti, Allah awe radhi naye. Huyu sahaba anasema ya kuwa shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulienda tukamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo Mtume alikuwa si kiongozi wa nchi, akiwa Makka alikuwa yeye ni raia tu kama raia wengine, lakini pale Makka kuna wale ambao walikuwa wanajiita viongozi na ndio mababe. Sasa walikuwa wakifanya dhulma za waziwazi kwa kuwafanyia Waislamu akiwemo Khabbab ibn al-Aratti na masahaba wengine, wakaenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakamshtakia ya kuwa Mtume, hakika tumepata dhulma kwa kiwango kikubwa zaidi kutoka kwa hawa makafiri na hawa Makureishi. Kwa wanataka Mtume wafanye nini? Wakawa wanataka kwa Mtume mambo mawili: liyad'u lahum, Mtume awaombee, wayastansira lahum, na pia Mtume awe ni mwenye kutaka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalau wapate msaada, wapate nafuu kwa yale ambayo wanayapata. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba mambo matatu, mambo ambayo ndio yatakiwa kila Muislamu ayaelewe mambo haya na kisha ayatumie katika maisha yake ya kila siku. Mtume akawaambia kuwa yatakiwa waendelee kusubiri. Tena akawapa mfano ya kuwa nyinyi mnapata dhulma ndiyo na mateso, lakini hazifikii dhulma ambazo walipitia waliokuwa kabla yenu. Mtume akawaambia kuwa kabla yenu ilikuwa mtu anaweza kashikwa na kiongozi kisha akamfanyia kitendo cha kidhulma, dhulma mbaya zaidi, kiasi cha kuwa anaweka msumeno katikati ya kichwa chake, alafu anaanza kukata, si ukata na panga, na msumeno, mpaka huyo mtu anakatika vipande viwili. Dhulma hiyo. Lakini pamoja na hivyo walisubiri. Nyinyi pia subirini. Mtume akahusia jambo la pili, akamwambia kuwa lakini pamoja na dhulma zote hizo, kile ambacho atakiwa mjitahidi kwa kukifanya ni kushikamana na dini yenu.
Tumekwambia hao waliokuwa kikatwa na msimeno, hizo dhulma zote zilikuwa haziwafanyi waache dini yao, wafanye mambo yasiyofaa katika dini yao, eti kwa kusingizia kwa tunadhulumiwa. Kwa hivyo hii ina maana kuwa maadamu Muislamu amekatazwa kufanya uasi kwa kumfanyia kiongozi wake, hiyo tayari ni Uislamu umekataza. Ukifanya umetoka nje ya Uislamu kufanya mambo ambayo Uislamu hutaki. Sasa hizo ni dhulma ambazo walikuwa wanafanyiwa. Mtume anasema lakini hazikuwatoa katika dini yao. Kwa hivyo endeleeni kushikamana na dini yenu. Mtume anasema hivyo. Jambo la tatu, Mtume akawaambia kuwa walakinakum tastajilun, yani acheni kuwa na haraka. Acheni kuwa na haraka. Allah anaona zaidi yale ambayo mnayapata, na Allah kuna mipango yake anayo, ni lini ataweza kuondoa hizo dhulma na awaletee haki na uadilifu inavyotakiwa. Lakini bora tu msiwe na haraka, sababu haraka uende karibu na ikavuruga na hata msipate mnachokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia maswahaba hivyo. Maswahaba hawakuanza kusema la Mtume, lakini mbona kuna wengine ambao washaye kufanya fujo na wakafaulu? Sababu hiyo ndio hoja baadhi ya watu ya kuwa unajua hata Maumau walipigana ndio wakapata uhuru na nafuu. Lakini ndugu zangu Waislamu, si kila kitu ambacho kinaleta matokeo mazuri eti hicho kitu ni kizuri. Na ni kwa sababu ya kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamletea mwanadamu ufanisi, lakini asili ya vitu hivyo ni vibaya na vitabakia kuwa ni vibaya. Unataka kuniambia kuwa mtu ukimwona kuwa ni tajiri na akwambia kuwa unajua tuliiba ndio tukatajirika hivi, ina maana kwa sababu kuiba ni halali, eti kwa sababu ndio kumempa ufanisi huo? Mtu ambaye anadhulumu na akawa anafanya ulaghai na kila aina utapeli mpaka akapata utajiri, ukamwona kuwa mashallah ni mtu ambaye anatamanika hali yake, lakini ampata kwa njia mbaya. Je, sasa hizo njia mbaya zimeshakuwa ni halali? La hasha kala, bado ni njia haramu, na kwako wewe si halali kufata njia hizo eti kwa sababu ya kuwa zimemfikisha mwenzako kwa mazuri ambayo unayatamani, wewe pia unataka sawa utumie njia hiyo mbaya ili ufike kwa mazuri hayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna ambaye anakataa ya kuwa dhulma ni mbaya, na lazima tujue kuwa licha kuwa ni mbaya, ni mbaya kwanza kwa yule anayedhulumu kabla kuwa ni mbaya kwa yule mwenye kudhulumiwa. Ama kwa yule mwenye kudhulumiwa sasa anatakiwa asifanye dhulma nyingine kama alivyofanyiwa dhulma, kwa kutumia njia mbaya kama alivyofanyiwa kitu kibaya, bali anatakiwa atumie njia nzuri kwa kuondoa ile dhulma yake. Na njia haiwezi kuwa nzuri mpaka iwe njia hiyo ni ile ambayo tumefundishwa na dini yetu. Tufanyaje? Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndio nasaha ambayo tunatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni vipi yatakiwa tuishi katika hali ambayo tunahisi ya kuwa kweli si hali inayoridhisha, kwa yale ambayo labda unayaona kwa viongozi wakifanya mambo, wakiongea mambo ambayo utapata kuwa ni kinyume kabisa na ulivyotarajia yawe. Wewe Muislamu, msimamo wako unatakiwa uwe ni upi? Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate viongozi waadilifu na viongozi wenye kufanya haki, na Allah atujalie pia tupate amani katika nchi yetu, amani ya kudumu, tuweze kufanya mambo yetu ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa kila siku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nadhani tumeeleza hadithi ambazo ni sahihi kabisa, tumezitoa kwenye Bukhari na Muslim, vitabu ambavyo ndio vinategemewa baada ya Qur'ani na Waislamu kwa usahihi wake. Hadithi ambazo zinaonesha kuwa Muislamu haruhusiwi kufanyia fujo kwa kusingizia kuwa mimi nafanya fujo kwa sababu nimedhulumiwa na kiongozi. Tumeona kwa kumbe haifai Muislamu kufanya hivyo. Lakini sasa Muislamu anaweza akawa na swali ambalo lahitaji jawabu. Swali lenyewe ni kuwa sasa huyu kiongozi ambaye ni dhalimu, tukisema kuwa tusubiri na tumwache tu, hizo dhulma zitaishaje na hizo dhulma zitaondokaje? Swali ambalo ni muhimu na unaweza kuwa unatarajia kuwa jawabu lake ni lipi. Kwa tunyamaze tudhulumiwe kila siku. Anasema Imam Malik Rahimahullahu ta'ala, yantaqimu Allahu min adh-dhalimi bidh-dhalimi thumma yantaqimu min kilayhima. Imam Malik anasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamlipiza kwa kumwadhibu yule ambaye ni dhalimu kwa kutumia dhalimu mwingine, kisha baada ya yule dhalimu kumfanyia dhulma dhalimu mwenzake, alafu kisha baadaye Allah anawaadhibu wote kwa pamoja, anaondoa. Na huyu mwema ambaye hakushiriki katika dhulma hizo hasa anapata nafuu. Imam Malik anasema hivyo. Kwa ina maana kuwa si lazima wewe ambaye ni mwema ushiriki katika dhulma na katika uharibifu na katika mambo yasiyoruhusiwa na dini yako wewe kuyafanya, eti kwa kusingizia kuwa sina njia nyingine isipokuwa lazima nifanye hivyo. La, ni kuwa Allah yupo, na si lazima wewe ambaye ni Muislamu na una dini yako na imekuongoza njia ya kufanya ujiingize katika mambo ambayo tayari unajua kabisa kwa kumbe dini haifai, inasema tusifanye hivi. Allah subhanahu wa ta'ala, Imam Malik anasema kuwa mtu kama ni dhalimu anachukua dhalimu mwingine anamleta ili amdhulumu huyo na amfanyie uovu kama vile yeye anafanyia wenzake uovu. Kisha huyo dhalimu akidhania kuwa sasa nishamfanyia huyu, sasa mimi nitatulia sasa niendelee kudhulumu wenzangu, Allah anawadhulumu, anawalipiza wote kwa kuadhibu wote, anawaangamiza. Hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba anaitwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume anasema ya kuwa inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anampa muda yule dhalimu, muda tu ili afanye dhulma yake, lakini kwa kiwango ambacho Allah amepanga ya kuwa ndio mwisho wake. Allah, Mtume anasema hatta idha akhadhahu, mpaka pale muda utakapofika ambao Allah amepanga ya kwa sasa huyo tosha kabisa, asiendelee. Kisha Allah akamkamata ya kwa sasa anataka kumwadhibu na kumtesa, lam yuflituhu, Allah hamwachilii kabisa dhalimu huyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, yote hii ni kuonesha kuwa Muislamu lazima katika hali zote abakie katika dini yake, na dini inatuambia kuwa tusifanye fujo katika nchi ambazo tunaishi kwa sababu ya kusingizia dhulma ambazo viongozi wanafanya dhulma hizo. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha zakiha anta khairu man zakaha innaka anta waliyuha maulaha. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.